But I want to tell William Ruto this one. We are not going to allow you to bring Ebola in our country. In America, President of America Trump amekataa, amesema hatakubali mtu wa Ebola kuingia kwa nchi yake ya Amerika. Wewe inakuwaje wewe unakubali watu ambao wanagonjeka Ebola ati unakuja kuwafanyia quarantine hapa Kenya?
Tunawapeleka kwa
I want to tell President Ruto, don't do business with Kenyans. You want to kill more than 500,000 Kenyans because of money. You cannot bring Ebola in our country. Yoweri Kaguta Museveni amefunga mpaka ya DRC na Uganda sababu ana protect wananchi wake. Wewe nakuaje ati wewe unapenda pesa sana kuliko Wakenya? Wewe unataka kutufanyia biashara and we will not allow you. Kama utaenda hiyo njia, I want to call all Kenyans that this is the time we are going to picket until this man goes home. Because when we allow President Ruto to bring people who have Ebola in our country, many Kenyans will die with that disease. Many Kenyans. Huyu jamaa ako biashara na ako biashara na Aden Duale. Amerika imempea pesa atuwasafirishe watu wa Ebola hapa ili Wakenya wakufe. Sisi Wakenya hatutakubalia kwa vyovyote vile sisi tukufe ati wewe kwanza wewe unarandaranda sana. Huyu William anarandaranda sana, mara sijui ako Amerika, mara sijui ako DRC. Mimi nakwambia rais, Ebola ikikupata usikanyage hapa, enda ukufie mbali. Mimi nakwambia ukweli. So I want to tell the president this one, please, please, your interest is to protect Kenyans, not to harm them. Don't harm us because of money. Make sure you protect Kenyans so that watoto wetu pia wakuwe na future. Sisi hatutakufa sababu yake. Na mimi ninawaambia mtu atawaokoa ni Fred Okengo Matiang'i, huyo ndio rais. Mimi nataka kushukuru Babu Owino kwa kuweza kushikilia kijana yetu.
Governor.
Kitu ya pili nataka kushukuru Titus, ule lawyer ambaye amekuja.
Governor Nairobi.
Ya tatu nataka kushukuru James Akri Orengo kwa kusimama na sisi.
Hey, party leader, party leader.